Naitwa Musa Abdalla Ismaili, mgombea udiwani kwa tiketi ya CCM kupitia kata ya Iyela. Wana Iyela mliopo hapa na wana Mbeya wote mliopo hapa, napenda niwahakikishie uwepo wetu sisi hapa sio kuja kuwatisha watu, ila ni kuja kuwatangazia kwamba ushindi tayari tunao. Na hatusemi hivi kwa kubahatisha. Tunaamini kabisa mnatupenda, mnatutaka na tayari mmeshatukubali. Sasa kubwa ninalowaomba, tusiishie kusema Dr. Magufuli amepita, Dr. Tulia amepita na Musa amepita, tutajidanganya. Tuhakikishe wana Iyela, kama ambavyo leo tumepewa heshima kubwa sana ya kuwa watu wa kwanza wa kuzindua kampeni katika jiji letu la Mbeya, basi kura kwa Musa kupitia udiwani ziwe nyingi, kura kwa Mheshimiwa Dr. Tulia ziwe nyingi, na kura kwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ziwe nyingi. Lakini niwaambie jambo lingine, kuna faida kubwa sana nyingine tumeipata. Ukiangalia kiongozi wetu wa nchi ni Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ukija kiongozi wetu wa jimbo tunayemtaka tuwe naye ni Dr. Tulia Ackson Mwansasu. Na mimi mwenyewe mgombea wa diwani ni Sheikh Musa Abdalla Ismail. Kwa hiyo tuna bahati kubwa sana kule katika uraisi, rais ni namba 1. Katika bunge Dr. Tulia ni namba 2. Na mimi katika dini katika mkoa wa Mbeya ni namba 2. Kuna matatizo hapo jamani? Sasa ule utatu tuliokwisha kuuweka tuunganishe sasa na kitu kingine cha nne. Kitu cha nne ni hivi ndugu zangu, asilimia kubwa watu wengi mna magari na wengine mnayaona. Magari yana matairi manne. Kwa tairi moja la kulia ni Dr. Joseph Pombe Magufuli, tairi la upande wa kushoto ni Mama Samia, tairi la nyuma kulia ni Dr. Tulia na la upande wa kushoto ni Musa. Gari litafeli kwenda. Kwa hiyo gari letu sasa tumeshaliwasha. Saizi sasa linatakiwa sasa liende, halina upungufu wa matairi, yamekamilika. Kwa hiyo wana Iyela na wana Mbeya, tusifanye makosa. Viongozi wameshatoa fursa ya kutuamini sisi kusimama kwa ajili ya kuendesha maendeleo yetu katika kata yetu ya Iyela. Sasa wana Iyela, kila aliyekuwa akisimama hapa kwa asilimia kubwa alikuwa anazungumza changamoto za Iyela. Watu wakajiuliza, sasa huyu mgombea wetu atakuja kutuambia nini? Wale wamenisemea, maana yake ni mimi nikayasimamie. Na madhali wao wameyasema, ina maana tayari wanayajua. Sasa mimi nitaishi kwenye kwenda tu kumwambia Mheshimiwa Dokta, wewe ulisikia na wewe mwenyewe naamini atasema, na wewe ulisema. Sasa cha msingi tuanze, watu waone. Leo tunasimama hapa tunasema sio porojo. Dokta ndio aliyemuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuupata uwanja ule wa ndege kwa ajili ya shughuli zetu sisi wana Iyela na wana Mbeya wote. Ni jambo dogo hilo jamani. Sasa pale patajengwa stendi ya kisasa. Jana nilimsikia kwenye TV mkurugenzi wa jiji la Arusha na mkuu wa mkoa wa Arusha alisema pale Arusha wanataka wajenge stendi kubwa kabisa ya kisasa Afrika na Mashariki, haitokuwepo, itakuwa ya kwanza. Sasa sisi kwa kupitia Dr. Tulia na Mheshimiwa Dr. Joseph Pombe Magufuli, sisi tutajenga sasa hapa ya kimataifa pale kwenye eneo letu. Eneo ni kubwa, nyinyi wenyewe ni mashahidi, uwanja tunao. Na niseme haya yote mliozungumza, changamoto za barabara kutoka pale Maliasili kwenda mpaka shuleni Iyela, tayari Imeshatolewa pesa ipo ya kilomita 1.5 kwa ajili ya kuweka lami ambayo itatoka pale Maliasili mpaka Mkwenzulu. Sasa Dokta na mimi kwa kushirikiana na viongozi wengine tutaongezea kwenda mpaka shuleni kule Iyela. Muamini haya tunayoyazungumza, hatubahatishi. Baada ya miaka mitatu mje mtuulize mlichokizungumza mbona hatukioni? Cha pili, pale kwenye uwanja ule aliyouomba Dr. Tulia ambao ulikuwa ni uwanja wetu wa ndege ya zamani, pale tayari tumeshapewa eneo kwa ajili ya kuwekwa kituo cha afya na tayari fedha zimeshatengwa zipo. Tutakapomaliza mchakato huu, ina maana tunaingia kwenye utekelezaji. Kwa hiyo haya muendelee kuyanoti wanaiyela wenzangu na wanambeya, ili muwe mnakuja kutusema. Lakini la tatu katika yale yaliyozungumzwa, shule yetu ya Iyela sekondari ina madarasa 33. Yale madarasa yamejaa kwa sababu shule za msingi katika kata yetu ziko 5, lakini shule ya sekondari iko moja ya kata. Sasa tuna mpango wa kujenga tena shule nyingine ya sekondari katika kata yetu. Haya tayari yapo. Na niwaambie, kuna watu wana ile hali ya kujiuliza maswali. Sasa mimi niwapeni majibu. Dr. Tulia mmeona pale mimi ninazungumza naye, sio kana kwamba ndio tumekutana naye hapa. Tunakutana maeneo mengi kwa sababu kila mmoja ni mkubwa katika idara yake. Kwa hiyo mimi na yeye katika idara zetu tunakutana, tunayazungumza, na haya tunayoyasema hapa yeye atayanoti na baadaye tutakutana, tutayapanga namna ya kuyatekeleza. Na waombeni wanaiyela, nipeni kura za kishindo. Mimi mgombea wenu nafasi ya udiwani Musa Abdalla Ismaili, mpeni Dr. Tulia Ackson Mwansasu kura za ubunge za kishindo, na mpeni Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kusaidiana na mama yetu Mama Samia kura za ushindi. Nimalizie kwa kusema nawashukuruni sana na ninawapenda.